Nchini Tanzania, jambo la wanandoa kutalakiana linaonekana kama ni la kawaida sana kwenye jamii yetu, kwa sababu ni maisha ambayo tumekuwa tukiishi kila siku. Lakini leo ngoja nikwambie nchi 10 zinazoongoza kwa talaka duniani. Yaani viwango vya talaka vinatofautiana kote ulimwenguni, huku nchi fulani zinakaribiwa na viwango vya juu zaidi kuliko nchi nyingine. Kwa mujibu wa ripoti za takwimu za dunia za nchi kama vile Marekani na Canada, takribani 40% ya ndoa zote huishia kwenye talaka, huku Japani kiwango ni 1.2% tu. Ukiacha hizo, zipo nyingi tu na zipo sababu kadhaa zinazotajwa kuchangia talaka, ikiwemo mgogoro wa kifedha, tabia tofauti, uraibu, utamaduni tofauti, kunyimwa unyumba, kudanganya, tofauti za kidini na mengine. Lakini kwetu sisi, mtu unaweza ukamwoa mtu wa dini tofauti na mkaishi. Kwenye migogoro ya kifedha watu watavumiliana, uraibu uliopitiliza, lakini bado watu wanavumilia. Hiyo ni tofauti kabisa na kwa wenzetu. Lakini hapa nakuletea nchi 10 ambazo watu wake wanapeana talaka nyingi zaidi ulimwenguni. Huku tukianza na nchi ya 10, Costa Rica. Costa Rica ni taifa linalozungukwa na milima, misitu pamoja na bahari huko Amerika, ikiwa na watu milioni 5.1. Yenyewe inashika nafasi ya 10 kwa viwango vya talaka duniani. Ina wastani wa 2.8% ya talaka kwa kila watu 1000. Na namba 9 ni Ukraine. Ukraine inapitia kipindi kigumu cha vita dhidi ya Urusi. Ni mwaka sasa na miezi karibu mitatu inakwenda minne tangu Urusi ivamie nchi hiyo jirani yenye watu milioni 43. Georgia. Georgia, nchi yenye watu milioni 3.7, inashika nafasi ya 8 duniani kwa wastani wa 2.9% ya talaka katika kila watu 1000. Aruba ni nchi inayounda ufalme wa Uholanzi iliyoko kusini mwa bahari ya Caribbean. Ni kama kilomita 29 kaskazini mwa peninsula ya Venezuela ya Paraguana na kilomita 80 kaskazini magharibi mwa Curacao. Yenyewe inashika nafasi ya 7 kwa talaka, 2.9% katika kila watu 1000. China, taifa lenye watu wengi wapatao bilioni 1.4, lenyewe pia linakumbana na mizozo ya talaka na kwa mujibu wa takwimu ina wastani wa 3.2% ya talaka. Belarus, taifa lingine dogo lenye idadi kubwa ya talaka duniani, kwa mujibu wa takwimu linashika nafasi ya 5 ikiwa na wastani wa 3.7% ya talaka kwa kila watu 1000. Moldova. Moldova ni moja ya nchi ndogo mashariki mwa Ulaya ambapo zamani ilikuwa chini ya Umoja wa Soviet, ikizungukwa na milima na ina watu milioni 2.6, ikishika nafasi ya 4 kwa 3.8% ya wastani wa talaka. Urusi. Urusi inashika nafasi ya 4 kwa talaka nyingi zaidi duniani, moja ya mataifa makubwa na yenye idadi kubwa ya watu, ambapo ina wastani wa 3.9% ya talaka kwa kila watu 1000. Kisiwa cha Guam. Kisiwa hiki kinashika nafasi ya pili kwa talaka nyingi kikiwa na wastani wa talaka 4.3 kwa kila watu 1000. Maldives. Kwa upande wa idadi ya talaka katika nchi hii kwa mwaka 2023 iko katika nafasi ya kwanza duniani ambapo kuna talaka 5.5% kwa kila watu 1000. Ulikuwa ukisikiliza sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu endelea kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya kupata simulizi nyingine nyingi zilizo nzuri zaidi.